Dada Sarah, karibu sana.
Asante.
Umetokea wapi na umetusikia wapi?
Nimetokea naishi Wazo.
Wazo. Hapa hapa Tegeta?
Tegeta.
Ah, kwa hiyo ni jirani yetu. Aha, karibu.
Asante. Nimetokea Wazo. Niliona mtandaoni. Ni siku nyingi. Lakini kila nikiuliza
Namuuliza nani?
Nilikuwa napiga kwenye zile namba zenu zile.
Okay.
Wakawa wanasema ukitakiwa kuja inabidi uje na uniform, vitu ambavyo vinavyotakiwa vya muhimu. Nikaambia sawa.
Uniform, yani uniform gani? Ulikuwa unaambia uje na nini?
Suruali nyeusi na sketi nyeusi.
au Sio na au.
Au sketi nyeusi.
Ni suruali nyeusi mbili, au kama upendelee kuvaa suruali unapendelea sketi, basi sketi zako mbili nyeusi. Ukija hapa si umeona umepewa koti la juu?
Ndiyo.
Si umeona umependeza? Ndio hivyo. Kwa hiyo wewe hicho kikawa kinakufanya unaona ugumu kuja kutafuta uniform?
Hapana, nilipotafuta nikawapigia kwamba nitakuja Jumatatu. Wakasema sawa. Wakawa wamenipa utaratibu wa vitu ambavyo vinavyotakiwa ambavyo sikuwa nije navyo. Nilivyovikamilisha ndio Jumatatu nikaripoti.
Ndio ukaja. Wewe umesema siku nyingi kama vile miaka.
Yaani ni miaka mingi kila nikiingia,
Kwa hiyo sasa ulikuwa unatafuta tu suruali nyeusi, maana wewe umevaa nini?
Sketi.
Sketi, ulikuwa unatafuta tu sketi nyeusi miaka yote hiyo.
Hapana, mtu hupitia changamoto nyingi.
Changamoto?
Maisha.
Changamoto kama zipi?
Ni nyingi.
Ni nyingi zipi? Umeolewa?
Ya, niliolewa.
Na una watoto?
Na nilibahatika kupata mtoto wa kike ila alifariki.
Okay, mmoja.
Wa kike.
Kwenye ndoa.
Kwenye ndoa. Nilipo kuna changamoto nilizopitia kwenye ndoa. Alinilipia mali posa, ilibaki tu ndoa ya kanisani, ila nilikuwa naishi naye. Changamoto ni nyingi kwa kweli, ni nzito. Mwanamke usipokuwa na kipato, mwanaume anakudharau. Ilifikia aliniacha kwenye hali ngumu. Alibase sana kwenye maneno ya mama zake wakati mgumu. Sina mtoto, either angekuwa faraja, lakini ilishindikana.
Mtoto angekuwa faraja kivipi?
Yaani yeye angekuwa faraja kipindi hicho ambacho, maana mimi mtoto wangu alikufa tumboni. Kwa hiyo nilipo
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba ungekuwa na huyo mtoto wako, mtoto ndo angekuwa faraja?
Yaani yeye.
Yeye nani? Mwanaume?
Mwanaume. Kwamba kile kipindi ambacho kigumu ambacho nilichokuwa nakipitia.
Weka vizuri bwana Sarah, tuelewe bwana. Unajua hivi vitu wanawake wanapitia. Na mimi hapa kazi yangu naweza kusema sio hii ya kuwapeleka kazini. Mi kazi yangu ni ya kuwafungua wanawake waweze kujitambua. Unavyoongea ulioyapitia, kuna wenzako wengi wanapitia. Ndio maana mimi huaga hizo changamoto za wanawake, yani ndio maana hichi kipindi. Yaani hichi kipindi hakiko kwa ajili tu ya we Sarah karibu unaenda kazini unatafuta shilingi ngapi? Ni pamoja na changamoto zetu tunazopitia. Kwa nini? Kwa sababu kuna wale ambao wako kwenye hicho kipindi ambacho wewe umeshakipita, wanatakiwa waone kama Sarah amethubutu, kama Sarah ameweza pamoja na changamoto zote alizopitia, lakini bado amepata nguvu, amenyanyuka, ameenda Wadada Center na anaenda kuanza maisha yake. Kwa nini mimi nishindwe? Si unaelewa? Na pia hizo changamoto ulizozipitia kwa hawa wanaume, nilishawaambia wanawake, wanaume sio Mungu. Wanaume ni binadamu ambao tena yule ambaye hana hofu ya Mungu, hana Roho Mtakatifu, atakutesa mpaka uone jehanamu tunayosikia iko huko baadaye tukifa, huenda ndio hii iko hapa duniani, kwa mateso ambayo mwanaume atakupa asiyekuwa na hofu ya Mungu. Mwanaume ambaye anaweza kuishi na wewe vizuri ni mwanaume anayemjua Mungu, mwenye hofu ya Mungu, mwenye Roho Mtakatifu. Huyo ndio hawezi kukutesa, huyo ndio hawezi kukufanyia ubaya. Sasa hawa wanaume wenye hofu ya Mungu ni wangapi? Ni wangapi? Maana wangekuwepo wengi leo hii tusingekuwa na watoto wa mtaani, tusingekuwa na single mothers. Wanaume wangekuwa na hofu ya Mungu, tusingekuwa na single mothers. Single mothers ni wanazaliwa na wanaendelea kuongezeka kwa sababu wanaume wamemwacha Mungu. Si unaelewa?
Kweli.
Kwa hiyo lazima wasikie vidonge vyao, lazima wasikie. Na nikipata mtu tu mwenye hiyo story ndio nataka yani atapike ili tuwatapikie nyongo yao ambayo wanatakiwa kusikia. Kwa hiyo usifiche fiche. Yani usifiche, yani ulipitia nini yani kwa kifupi?
Kwa nini ulienda ukateseka kwenye ndoa?
Nilifunga, alinitolea mali nikajifungua mtoto. Mtoto alikuwa amekufa tumboni. Kwa hiyo nikaenda nikawa nimefanyia operation. Nimefanyia operation. Lakini baada ya kufanyia operation kuna vitu ambavyo nilikuwa naviona ambavyo haviko sahihi Yaani kwenye mahusiano.
kwenye mahusiano yenu. Ehe, hivyo
Unamkuta message za wanawake, ukimwambia kwamba
ndio hivyo. Preach mama, ongea. Ndio hivyo.
kwamba hili jambo silipendi, umeona, atakuomba msamaha. Kweli mtu akiomba msamaha nadhani mtu atabadilika. Lakini habadiliki. Yuko vile vile.
Jamani, nataka wanaume hapo wasikie na wanawake pia wasikie hapo kwamba Sarah amepata changamoto kwanza ya uzazi, mtoto amefia tumboni. Hicho ni kitu kigumu sana, especially anapokuwa ni mtoto wako wa kwanza, ndio umepitia kwenye, yani uko kwenye kile kipindi cha kuingia kwenye ndoa, umeingia kwenye ndoa whether mlioana kanisani au hamkuoana, lakini alikutolea mahari na huyo alitambulika kwenu kama mume wako. Kwa hiyo mara nyingi yani watu wanajua kabisa huyu, hata kama hamna kile cheti, lakini huyu ndio mumeo, amejitambulisha kwenu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Maana yake katika kile kipindi mmepitia uzazi na changamoto yake, mtoto amefariki kwa sababu zozote zilizosababisha. Wewe, hicho ndio kipindi ambacho nyinyi wawili, especially wewe mwanaume, anatakiwa akae na wewe kwa karibu sana. Sijui unanielewa Sarah?
Ndio.
Aonyeshe upendo. Yaani wanaume wanachoshindwa kuelewa ni kwamba neno la Mungu linavyosema mpende mke wako kama unavyojipenda wewe. Yaani usije ukamfanyia kitu ambacho mwenzako kitamfanya ajisikie kama hana thamani. Yaani mtu katoka kwenye uzazi, tena kapoteza mtoto. Alafu wewe anakuja kukuta tena kwenye simu zako kuna mahusiano mengine unaendelea nao. Huo ni ushetani wa namna gani? Hivi uko kweli ndio kumpenda mwenzako ambako Mungu anatuagiza? Hapana. Alafu mahusiano ya kifaa kama hivi utasikia, hey, yule mwanamke aliachika. Wanavyokuaga tena wanawake wenyewe ndio wanakuaga wanachongoa chongoa hiyo midomo ambao hawajui wenzao ndani wanapitia nini. Kuna wanawake hapa wanaongeaga stori zao, wanakuja huko wanawake ambao either ni mawifi, ndugu zao wa karibu na hao wanaume. Hata wewe ndugu zako, ndugu zake mwanaume watakuja hapo waseme hamna lolote sio nini, lakini wanasahau kwamba yani mtu wanasema kitanda usichokilalia, si ndio? Haujui wale kunguni wake.
Ndio. Ndio.
Wewe mtu umetoka kwenye uzazi kweli kabisa, umepoteza na mtoto, alafu yule mwenza wako ambaye ndio unatarajia yeye ndio awe faraja kwako, tena unakuta ndio yuko na mahusiano mengine. Hivi kweli mtu utakuwa na hali gani? Yaani huo ni unyama mkubwa mno. Ndio hicho nilikuwa nawaambia, shida zote za jamii zetu hizi zinasababishwa na wanaume. Wanaume kutokusimama kwenye nafasi zao, kwa sababu leo hii dada Sarah asingekuwa hapa kama huyu mwanaume angekuwa amesimama naye kama mke wake. Asingekuwa hapa. Wamepoteza mtoto, sawa, ni mambo ambayo yako nje ya uwezo wa kibinadamu. Mnamshukuru Mungu mtapata watoto wengine, si ndio? Lakini Sarah akapitia magumu. Yaani umeanza kuongea tu magumu, nimeona sura yako inabadilika, machozi yanataka kukulengalenga. Hizo ndio changamoto ambazo hapa duniani nawaambiaga wanawake, jamani, tunapoishi na wanaume, ndio maana hata wao waliambiwa uishini na wake zenu kwa akili. Na sisi tunapoishi nao, tuishi nao kana kwamba hawa ni binadamu wenzetu ambao asipokuwa chini, unajua mwanaume anatakiwa awe chini ya Kristo kwa sisi wa Kristo. Yaani awe chini ya Kristo, manake afate mfano wa Kristo alivyolipenda kanisa mpaka alilifia. Sasa wewe mumeo alikufia? Alijitoa mpaka akaonyesha kabisa kwamba najitoa kwa ajili ya familia yangu. Ndivyo wanaume wanavyotakiwa, lakini kwa sababu hawafanyi hivyo ndio maana wanaendekeza ufuska, umalaya, ushenzi wa sherati. Matokeo yake hizi ndoa zinavunjika, mahusiano yanavunjika. Wanasema masingo madha wanaongezeka kwa sababu wanawake wajeuri. Uongo, washenzi wakubwa wanaume. Walio wengi ni washenzi. Tabia hizi anazoeleza dada Sarah hapa, we mwenzio kafiwa na mtoto wake, mtoto wenu sio wake, lakini wewe ndio kwanza uko na malaya wengine. Message kwenye simu zako zinaingia za wanawake wengine, wakati mke wako yuko kwenye uchungu, amepoteza mtoto, ndio kwanza mtoto wenu alikuwa wa kwanza. Yaani unakuwaje kama sio mtu ambaye ni mnyama? Ni mtu usiyekuwa na hofu ya Mungu. Haya, minyongo yangu ndio hiyo. Tajiju.